Basi na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini ni wazi kwamba mnamo siku mbili tatu zilizopita tulishuhudia mlipuko mkubwa katika mji mkuu wa Istanbul, sehemu ambayo inaongozwa na Erdogan Tayyip, kiongozi ambaye ameingia madarakani miaka kadha iliyopita, lakini amefanya mambo mengi sana makubwa na mwisho wa siku kuwachanganya sana wazungu. Hivi tunavyoongea ni kwamba mlipuko wa mwanzo kabisa uliotokea na hisi kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu, mwaka 2022, mlipuko ambao ulifanywa na mwanamke mmoja mwenye asili ya Syria, ambao kulingana na taarifa za Uturuki ni wazi kwamba mwanamke huyo alikuwa ametumwa na manyang'ao, alikuwa ametumwa na Marekani, kwamba mwanamke huyo alitumwa kufanya ugaidi huo kwa msaada wa Marekani na kwa msaada wa Uingereza, lakini pia kupitia kikundi cha waasi ama chama cha upinzani wa Kurdi ambao imesababisha vifo vya watu wasiopungua 6 na watu zaidi ya 59 kujeruhiwa huko nchini Uturuki. Lakini pia vile vile jambo lingine la msingi sana ni wazi kwamba mnamo tarehe 15 tumesikia tena mlipuko mwingine umetokea katika mji huko huko Uturuki, mlipuko ambao bado hatujajua ni watu wangapi wamekufa, lakini mlipuko ambao unahusishwa na vitendo vya gaidi, lakini pia unahusishwa na baadhi ya mataifa kwa maana kwamba Marekani na Uingereza, ambao pale unaposhindwa vita, pale mambo yanapokuwa magumu, pale unapokuwa hawakuelewi, basi mara nyingi wamekuwa ni wepesi wa kukuundia mbinu na mbinu, na wamekuwa ni wepesi pia vile vile wa kuunda makundi ya kigaidi ili mradi tu nchi istawalike. Lakini pia katika historia ni wazi kwamba pale unapoona hawakuelewi, pale unaposhindwa kupata maslahi yao ndani ya taifa lako, basi Marekani amekuwa mwepesi sana ya kutengenezea mazingira magumu ili serikali yako iwe dhaifu, ili ikishakuwa dhaifu, ili wananchi waandamane, wapige kura ama ya kutokuwa na imani na wewe. Na siku zote njia pekee za kudhoofisha serikali nyingi duniani, njia ambayo Marekani amekuwa akitumia basi ni kupitia ni pamoja na vikwazo, economic sanctions, ambazo zimekuwa zikiwekwa katika mataifa mengi sana ambayo yalionekana kwenda kinyume na mfumo huu ambao unaitwa mfumo wa kidemokrasia ama democracy. Kuna kwamba demokrasia wakati mwingine ni uongo, demokrasia wakati mwingine ni kiini macho, demokrasia wakati mwingine hazina maana sana, sababu demokrasia hiyo imefeli Afrika, imefeli Amerika Kusini, imefeli Mashariki ya Kati, imefeli maeneo mengi sana, isipokuwa imefanikiwa kimichongo michongo nchini Marekani, imefanikiwa kimichongo michongo nchini Uingereza na baadhi ya mataifa machache kwao inafanya kazi, lakini maeneo mengine hawataki yatawaliki, sababu ujinga wa mtu mweusi, ujinga wa taifa lote lile, basi ndio kunufaika kwa Marekani. Mnapokuwa wajinga, basi Marekani ananufaika. Mnapokuwa wajinga, basi Umoja wa Ulaya unanufaika. Mnapokuwa na akili ya kujitambua na kujitafakari na kuweza kufanya ya kwenu pasina kumtegemea Marekani, basi nyie moja kwa moja mtachukuliwa, mtaitwa kama maadui wakubwa wa Marekani. Unapoona upo kinyume na wao, basi wamekuwa wepesi wa kukutengenezea mazingira magumu kwa kupitia kile ambacho wanakiita economic sanction. Utakumbuka pia Zimbabwe aliwekewa vikwazo vya kiuchumi kwa kipindi cha miaka isiyopungua 20 mpaka pale Robert Matibili Constantino Mugabe anaondoka madarakani, na mpaka pale Robert Constantino Matibili Mugabe anaaga dunia. Kwa kipindi cha miaka 20 serikali ya Zimbabwe iko chini ya vikwazo. Kama hivyo unavyoona pia hata Uganda kwa kipindi cha miaka isiyopungua 15 Uganda ilikuwa chini ya vikwazo vya Marekani. Sio Uganda peke yake, hata baadhi ya makamanda wa ngazi za juu nchini Kongo wamekuwa chini ya vikwazo vya Marekani. Sio tu Kongo peke yake, hata ukienda Mali, hata ukienda Sudani, ukienda Ethiopia, hata baadhi ya maeneo duniani kote, wanapoona upo kinyume na wao, wanapoona unatishia maslahi yao, basi wamekuwa wakiwekea vikwazo vya kiuchumi. Lengo kubwa ni kudhoofisha uchumi wa nchi yako na kuwafanya watu wajute dhidi ya serikali yao, au kuwafanya watu waichukie serikali yao, na mwisho wa siku utakuta baadaye wanaingilia kati, kama ilivyotokea huko nchini Libya mwaka 2010, 2011, vuguvugu la mabadiliko ambalo lilihitimisha maisha ya mtata ama mzalendo wa Afrika Nani sio mwingine Muammar Colonel Gaddafi aliuawa na manyang'au aliuawa kwa usimamizi mkubwa wa Marekani, kwa usimamizi mkubwa wa Ufaransa, kwa usimamizi mkubwa wa Uingereza na mataifa mengine kadha wa kadha, mamluki ama watu ambao wasiopenda kwa mataifa mengine yakiendelea. Itakumbuka pia mfahamuni ya kwamba wanapoona mnapoenda kinyume na wao, basi ni wepesi sana wa kuwaita nyie magaidi, ni wepesi sana wa kuwaita nyie mfati nini si demokrasia, ni wepesi sana wa kuwakosoa na kuwekea vikwazo, kuwadhoofisha ili mwisho wa siku mjute na mfuate vile wanavyotaka wao. Tulishuhudia pia hapo nchini Misri mwaka 2013 vuguvugu la mabadiliko, watu wengi sana waliuawa, maandamano yalichukua karibia miezi mitatu, na mwisho wa siku kuhitimisha utawala wa zamani wa nchini Misri, na baadaye akachaguliwa kiongozi mwingine kutoka Islamic Brotherhood, Hosni Morsi, na yeye pia akumpenda kwa kofia kwamba eti atakuja kuanzisha taifa la Kiislamu. Yeye walimuondoa mapema sana, na mwisho wa siku akaja akafia madarakani mwaka 2021. Lakini pia vile vile ndicho kinachoendelea huko nchini Korea Kaskazini. Imekuwa chini ya vikwazo, ndo taifa lililotengwa zaidi duniani, the most isolated country in the world. Lakini vile vile ukiangalia hata China pia amewahi kuwekewa vikwazo na amewahi kutengwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa michongo mwaka 1967 na 70 na kuendelea. Ukiangalia pia Irani vile vile yuko chini ya vikwazo kwa kipindi cha miaka isiyopungua 15 sasa mpaka 20 mpaka leo, lakini wamekomaa, vikwazo wamevizoea, wanapambana, wanajenga nchi yao. Ila Marekani mpaka leo aamini kama kweli Irani iko chini ya Khamenei. Mpaka leo hii Marekani anawaza namna gani ya kufanikisha mapinduzi ya kuondoa serikali iliyopo ya Irani na kuweka serikali nyingine ya kibaraka. Maana Marekani na Uingereza na Ufaransa na Ujerumani wamekuwa ni wepesi wa kuweka viongozi vibaraka barani Afrika, vibaraka hao ambao watakuwa mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi yao na sio vinginevyo. Lakini hata hivyo wanasema what comes around goes around, na hakuna serikali yote duniani yenye nguvu, hakuna mamlaka yenye nguvu duniani itakayodumu milele. Tulishuhudia Babylon ilikuja kuanguka, tulishuhudia pia Roman Empire ilikuja kuanguka, tulishuhudia pia mataifa mengi kama vile Assyrians miaka ya nyuma walianguka, tulishuhudia pia the Chaldeans walianguka, tulishuhudia pia hata Kemet pekee ndo mamlaka pekee ama ndo himaya pekee iliyodumu kwa kipindi cha muda mrefu sana, zaidi ya miaka 6,000, Kemet peke yake. Wengine wote hao walikuwa na nguvu kwa kipindi cha miaka 200, 300. Kwa hiyo katika history kuna rising and falling, what goes around or what comes around always goes around. Hata hivyo nimefika kipindi sasa kuanguka ama kuporomoka kwa Umoja wa Ulaya. Imefika kipindi sasa hivi kuporomoka ama kuanguka kwa Marekani. Ndio maana tunashuhudia ujio wa taifa jipya lenye nguvu ulimwenguni, sio mwingine ni Mchina, japo na wenyewe pia wanatakiwa wacheze vizuri, wacheze karata zao vizuri, wakijichanganya tu basi itakuwa imekula kwao. Katika mengineyo ni wazi kwamba Umoja wa Kimataifa mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022 umepiga kura kwa mara ya kwanza tena dhidi ya Urusi, dhidi ya uvamizi wa Urusi, uvamizi ambao ulianza mapema sana tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, uvamizi ambao wao wenyewe wanaita sio uvamizi, wanaita operation maalum kwa ajili ya kuwasaka manyang'au, kuwasaka wahuni, kuwasakama serikali ya Ukraine ambayo imehusika na mauaji ya Warusi wasiopungua 10,000 kwa kipindi cha miaka 10 hapo nchini Ukraine. Hata hivyo, operation maalum ya kuyakomboa majimbo ambayo hapo mwanzo kali sehemu ya Urusi, wanataka kile ambacho kilicho chao. Operation hii imelaaniwa na ulimwengu, imelaaniwa na Umoja wa Mataifa, umoja ambao ni michongo michongo, umoja ambao uko chini ya Marekani. Tumeshuhudia Umoja wa Kimataifa umepiga kura mnamo jana tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022, wamepiga kura ya kuitenga Urusi, ya kuifanya Urusi ilipie fidia kwa kile ambacho imefanya nchini Ukraine. Urusi wanatakiwa walipe fidia kwa kile ambacho wameifanyia Ukraine. Uharibifu mkubwa umetokea. Ukraine haifai, haitamaniki, uchumi umekufa, watu wamekufa, miundombinu imeharibiwa, hali ni mbaya, wananchi wamekimbia nchi yao ya asili. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umepiga kura sasa wazi ya kwamba Urusi anatakiwa alipe fidia Yani afanye afanyavyo, apinduke abinuke, lakini anatakiwa alipe fidia kwa uharibifu ambao umefanyika. Tulioji jana ya kwamba je, Marekani alilipa fidia kwa kuitawala Afrika kwa kipindi cha miaka 500? Tulioji pia ya kwamba je, Marekani alilipa fidia kule nchini Syria? Je, tulioji pia jana, je, Marekani huyu na Umoja wa Ulaya walilipa fidia pale Iraq kwa kuvamia 2001, 2003 mpaka 2007, walilipa fidia? Tulioji pia, je, Marekani huyu analipa fidia kwa uvamizi ambao unafanywa na Israel pale Palestina, vita ambavyo vimedumu kwa miaka isiyopungua 70 80? Je, Marekani wamelipa fidia? Tulioji pia, je, fidia zimelipwa kwa kuwachukua watu weusi kuwapeleka utumwani kwa kipindi cha miaka isiyopungua 500? Je, Marekani na Umoja wa Ulaya walilipa fidia? Je, Marekani huyu walilipa fidia kwa mauaji ya Waafrika hapo nchini Kongo au kwa Argentina, Amerika Kaskazini ya Kusini? Je, walilipa fidia? Lakini pia tulioji, je, Marekani huyu amelipa fidia kwa maandamano aliyofadhili nchini Misri mwaka 2013? Amelipa fidia kwa maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea? Lakini jibu ni kwamba kama unajua jibu ni lipi, basi naomba usiniambie mimi, ila mnongoneze jirani yako kama ushawahi kusikia Marekani amelipa fidia mahali popote pale katika historia. Hata hivyo, mataifa zaidi ya 94 duniani wamepiga kura ya kuunga mkono, wamepitisha kuunga mkono wa kwamba Urusi anatakiwa alipe fidia Ukraine kwa uharibifu ambao unaendelea. Lakini pia mataifa zaidi ya 14 wao wamepinga kura hiyo ya kwamba Urusi hapaswi kulipa fidia kwa sababu Urusi hapigani vita mwenyewe, na wakati mwingine hata Ukraine mwenyewe anahusika kwa kuharibu nchi yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Wanasema kiongozi mpumbavu mara nyingi ni rahisi sana kuharibu nchi yake. Viongozi wengi wanaoonea watu, wanaokandamiza watu, mara nyingi wanakosa maarifa. Kiongozi asiyekuwa na maarifa na taarifa muhimu basi huonea watu sana. Ama mtu yote yule ambaye hana maarifa kamili mara nyingi hutumia nguvu katika mambo yake yaliyo mengi. Hata hivyo ni wazi kwamba mataifa zaidi ya 73 wao hawako upande wowote. Kwa mara ya kwanza idadi ya mataifa ambayo hayako upande wowote yameongezeka. Mataifa zaidi ya 73 wao hawako upande wowote. Wanasema kwamba wao hawafungamani na upande wowote, hawajapiga kura yoyote, wamekaa pembeni. Mataifa 14 wao wamesema hapana, Urusi hatakiwi kulipa fidia. Mataifa zaidi ya 94 wao wamesema kwamba Urusi anapaswa kulipa fidia. Ni wepesi wa kuhukumu wengine wakisahau ya kwao, ni wepesi wa kuhukumu wengine wakisahau kujihukumu wao katika mambo yao. Ndio mambo ya Urusi, Marekani na Umoja wa Ulaya wamekuwa wepesi sana wa kutoa mchanga kwenye macho ya wengine wakisahau mchanga kwenye macho yao. Wanataka fidia. Hata hivyo, je, Marekani amewalipa fidia watu weusi waliokuwa utumwani na kujenga Marekani kwa jasho na damu, kwa shida na njaa, wakauawa, wakateswa, wakaadhibiwa, wakafungwa kwa kipindi cha miaka 400. Watu weusi nchini Marekani wanadai Marekani dola za Kimarekani trilioni 28. Watu weusi wanadai fidia dola za Kimarekani trilioni 28 walipe kwa kuwatesa wazazi wao, mababu zao na kuharibu utamaduni wao na mambo mengine kadha wa kadha. Hata hivyo, mbali na yote hayo, Urusi ameendelea kukaza zaidi, ameendelea kukaza zaidi kwa maana kwamba haangalii vikwazo si vimefanyaje, si alipe fidia. Urusi ameendelea kutembeza kichapo. Mwenye kulipa fidia ni Marekani mwenyewe na washirika wake na sio Vladimir Putin, kwa sababu Urusi Marekani wamemchokoza Putin kwa kipindi kirefu, wamekuwa wakitafuta Urusi kwa kipindi kirefu. Marekani amekuwa akisaka Urusi tangu mwaka 1917, mwaka 1930, mwaka 1940 na 50 na 60 na 70, mpaka pale Marekani ilipofanikiwa kuangusha umoja wa Kisoviet, umoja uliodumu kwa kipindi cha miaka 70, baada ya kupandikiza viongozi ambao ni vibaraka akiwemo Boris Yeltsin na kuweka vikwazo Urusi na kusababisha hali ngumu ya kiuchumi, na mwisho wa siku USSR ikaja ikasambaratika kwa mara ya kwanza mwaka 1991. Taifa la kwanza ulimwenguni kutangaza kuanguka kwa USSR ilikuwa ni taifa la Afghanistan, ukiachilia Urusi yenyewe. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakurungwa. Basi niwasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini pia vile vile msisahau kupata Kitabu chenu cha Chimbuko Afrika, chimbuko la ustaarabu duniani. Na msahau pia kupata kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, na kitabu kingine pia Mungu akipenda kinakuja. Kitabu hiki ni kitabu cha Najuta kwenda chuo kikuu. Najuta kwenda chuo kikuu ni moja ya kitabu ambacho kipo njiani, basi kinakuja. Utapiga namba 0762 15 50 25 au mtafute mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, au mtafute Santiago Katoro kutoka huko Bukoba ama Kagera. Kwa niwashukuru sana wanazengo. Au utamtafuta dada yetu Priska katika ofisi za Shekilango mjini Dar es Salaam, ofisi za Lim Safari Shekilango mjini Dar es Salaam. Asanteni sana, asanteni sana.